Karibu katika The Gear. Bwana, leo nimewaandalia vitu vingi sana. Kwanza kabisa nimewaandalia gari aina ya BMW ambayo inatumia maji ili kuwezesha nguvu zaidi katika engine. Mwahi kuisikia hiyo? Lakini pia tumewaandalia rangi ambayo imebuniwa na kampuni moja ya magari ambayo rangi hiyo itakuwa haivutii joto katika gari lako. Unaweza kujua ni rangi gani, lakini ukiacha yote hayo tumewaandalia wanamichezo ambao wanalazimika kufanya operation katika mwili wao ili kufanya vizuri katika michezo ya mashindano. Ni mashindano gani na wana michezo gani? Basi yote haya katika The Gear leo katika show hii na mimi 255Jerry. Unaweza kwenda Instagram ukanifollow, yani 255Jerry, ukadrop comment yako, na kama upo YouTube unaweza kwenda katika page yetu ya YouTube yani The Gear na ukaweza kudrop comment yako, ku-Like, bila kusahau kusubscribe. Shukran Director Zosa, karibu katika show. Sasa bwana, hili linaitwa benchi letu la ufundi katika The Gear. Hii ni moja kati ya setup yetu ambayo tumeamua kuwa nayo na wewe uweze kuifurahia, kwa sababu hapa madini mengi sana yanapatikana ya wale wote wapenzi wa magari. Sasa tuanze na ile BMW ambayo yenyewe inaonekana kwamba inatumia maji ili iweze kuongezeka kwa nguvu katika engine. Yes, ni BMW gani? Basi hapa nazungumzia BMW M4 GTS. Sasa hiyo ni moja kati ya BMW. Kwanza ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kuzalisha horsepower 444. Imagine yenyewe tu ina nguvu, lakini ni engine ya kawaida ya 6, lakini engine ile ni ya turbo na ina nozzle tatu. Yani inafanya kazi kama engine nyingine za kawaida za petroli, lakini kuna nozzle tatu ambazo zenyewe ni kwa ajili ya maji. Yani zimeunganishwa na nozzle tatu ambazo zenyewe zitakuwa za maji. Inapofika RPM 5000, basi gari pale turbo imeshafunguka kila kitu. Ikifika RPM 5000, basi zile nozzle tatu zenyewe zita spread maji katika chamber na yale maji yatayayushwa, yani yatafanywa evaporation, alafu ule mvuke utaenda kupoza baadhi ya vitu kama turbo na timing kit, yani ignition system kiujumla, na kuweza kufanya nguvu kuongezeka zaidi katika gari ile. Sasa ikishafanyika vile, basi gari ile mwanzoni nilisema inakuwa na horsepower 444, lakini baada ya kufanyika zoezi lile huongezeka zaidi ya horsepower 49 na kufikia 492 ama 493. Zaidi ya pale, nguvu zote hizo kutokana na ilivyopozwa na kuongezewa nguvu yote kupitia maji. Yes, maji haya ambayo unafahamu wewe, ambayo yako katika mfumo wa gari aina ya BMW M4 GTS. Umewahi kusikia hiyo? Basi hiyo ipate katika The Gear leo hii. Sasa bwana, gari unapoipaki juani, kuna kuwepo na jua linafanya gari kuchemka, iwe rangi nyeupe, iwe rangi nyeusi, ingawa nyeusi ndo zaidi inachemka zaidi. Sasa nini kifanyike ili mradi gari zisipate joto kali katika jua? Unajua kuna mazingira mengine jua ni kali sana. Kuna mazingira mengine ambapo gari zinapakiwa na zinapakiwa kwa muda mrefu. Wewe unaporudi kwenye gari unapata na jua. Sasa kampuni ya Nissan wenyewe wakaamua kufanya invention, yani wakaamua kufanya utafiti rangi gani itakayoweza kutumika ili mradi isiweze kuweza kusharabu jua zaidi, yani kuipa joto sana gari. Sasa material yanayotumika katika rangi ni material ambayo yananyonya, yana observe rangi, yana observe joto kupitia material yaliyopo ndani ya rangi. Sasa wakatengeza material ambayo ndani ya rangi yenyewe yatakuwa yana reject, yani yana kama yana bounce back ule mwanga ambao wa jua unaotoka katika jua kuja katika gari na kuweza kureject kutoa nje. Sasa baada ya kufanya vile, wakachukua gari mbili wakaziweka pale, wakazifanyia vipimo, wakaweka kama kipimo cha kuangalia gari zote mbili, gari gani itaweza kuchemka zaidi. Gari ambayo imetumika rangi hiyo iliweza kupoa, yani kuwa kula zaidi ya nyuzi joto 12. Nyuzi joto 12 sio mchezo. Unaona hapa sasa hivi tulipo, ukiongezewa nyuzi joto 12 za joto, basi utasikia joto zaidi. Ukisikia zimepungua nyuzi joto 12 kutoka sasa hivi, utasikia baridi zaidi. Sasa Nissan wakaleta rangi hiyo na kufanya vizuri katika soko, kwa sababu hiyo ni moja kati ya challenge ya wamiliki wa magari kukuta gari zao zimechemka zaidi katika bodi la gari yake. Hata ukigusa hivi wewe mwenyewe unaungua. Nissan wakaleta product hiyo sokoni. Wakati Nissan wanahangaika na rangi ambayo haingizi joto katika gari lako, basi kuna jamaa wenyewe wakatengeneza rangi inaitwa Diamond Dust Paint. Yes, Diamond Dust Paint bwana ni rangi ambayo ni uchafu ama ni ile diamond yenyewe ya almasi ambayo inasagwa, alafu vumbi lake lile inachanganywa na clear coat inapigwa katika gari lako. Yes, ni kampuni gani bwana? Hawa ni Rolls Royce. Rolls Royce bwana, wao wakaamua kuongeza thamani katika gari lao baada ya kuchukua almasi na kuisaga almasi ile na kuichanganya na clear na kupiga katika rangi. Lakini sio tu kila mtu anaweza kapiga rangi hiyo. Kuna mtaalam kabisa ambaye anatakiwa apige rangi ile na ahakikishe vile vipande vimepangika hasa hasa. Lakini baada ya kupiga na kupiga polish, basi anakuja na mtambo maalum kama ule hospitali. Anakuja na microscope na kuhakikisha kila kipande kimekaa sahihi katika rangi, yani katika bodi ya gari. Anapita na microscope katika bodi ya gari. Umewahi kusikia hiyo? Basi ndio umeipata leo katika The Gear. Eti Ferrari naye analalamika kwamba kuna mtu ana injini inayotusumbua. Ushawahi kusikia kesi kama hiyo? Ferrari alalamike. Bwana, hii hatari sana. Bwana, kampuni ya Ferrari ilienda kuleta mashtaka kupitia injini ambayo ilikuwa inasumbua sana sokoni. Unaweza ukahisi labda inaweza kuwa ni Lamborghini labda ama la kina Bentley kina nani. Hapana, ni Toyota. Bwana, 2JZ. Ushawahi kusikia 2JZ wewe? 2JZ ni hatari sana. Ni engine ambayo imewahi kutengenezwa na sidhani kama kuna engine ya gari za kawaida ambayo ya Toyota ambayo imewahi kutengeneza engine kama 2JZ. Kwanza ni 3.0 iron block. Kuna ile V6 lakini kuna ile 6 ambayo imekaa hivi. Bwana, ni hatari sana. Hii gari bwana, kwanza ina uwezo kuwa na horsepower 800. Lakini ile gari uzuri wa ile gari ni kwamba yenyewe unaweza kuifanyia vitu kibao, kuifanyia upgrade, ukaongeza size yote ya turbo, ukaongeza vitu kibao, block ukabadilisha, ukabadilisha nozzle, ukabadilisha kila kitu na mpaka kuzalisha horsepower 1500. He, hatari sana. Sasa hii gari bwana, hii engine imefungwa kwenye gari nyingi sana, lakini kwenye Supra ndio ilifanya vizuri sana. Sasa Supra yenyewe ilikuwa ikifungwa vile na ikifanyiwa upgrade ina uwezo wa kukimbia hadi spidi 300. Imagine spidi 300 katika mitaa, yani sio katika tracking race zile maalum, mtaani tu spidi 300. Na huko Japani kuna mwamba mmoja alikamatwa na polisi kwa kukimbia na gari ile kwa spidi 315. Hatari sana. Gari ya kawaida tu inakimbia spidi 300 ni kitu ambacho sio sahihi. Paka Ferrari wakaamua kuleta malalamiko kwamba hii gari inabidi either ifungiwe ama iwe na regulation tofauti tofauti katika matumizi ya watu wa kawaida, kwa sababu inaweza kuleta madhara makubwa na malalamiko mengi ambayo walileta wanaoyajua wao. Hiyo inaitwa 2JZ. Hadi leo hii inavyoongea, tokea miaka hiyo hadi leo hii hapa sasa hivi tunaongea mimi na wewe, basi ujue 2JZ mpaka sasa hivi ina balaa zito sana. E bwana, kuna jamaa fulani hivi wana michezo ya pikipiki. Ukiwatazama katika huu mkono wa kulia, eneo hili utakuta wana bonge la kovu, kama sio hapa basi hapa, lakini mkono wa kulia asilimia karibia 90 wote wana kovu. Mwanzoni mimi nilijua labda lile kovu kutokana na ajali wanavyoendesha pikipiki katika zile kona. Unajua zile pikipiki kona wanalala nayo kabisa hivi huku au huku. Lakini sio bwana. Kwanza zile pikipiki tujue kwamba ni pikipiki ambazo zinakimbia zaidi ya spidi 300 na kuendelea, na katika ile rap, yani katika zile sehemu ambazo wanakata kona, kuna kona nyingi sana. Mtu anakata kona zaidi ya kona 300 Katika race moja ambayo ina range kwenye dakika 40, dakika 45. Katika yale mashindano mtu anakata kona hivi zaidi ya mara 300, imagine, na anatakiwa kukanyaga au kubonyeza breki kwa mkono wake wa kulia. Kila mara anapo pump brake, ile pump inakuwa na ugumu kama zaidi ya kilo 15. Yaani unavopump, unavokanyaga ile breki yako hivi ina zaidi ya kilo 15, ambapo hapa muda wote unapokuwa na pump hapa kuna mshipa ama hapa kuna muscles ambazo zenyewe zinakuwa zinapata maumivu makali sana. Sasa zile muscles wenyewe wanaona hapana, kuliko kupata maumivu makali na nipoteze ushindi au nipoteze hela, basi anaenda kufanya surgery hapa, anaitoa ile muscles. Unaweza ukaangalia katika wale waendesha pikipiki, kuna wakati anaachia mkono kabisa, anafanya hivi kwa sababu ya maumivu makali anayopata, kwa sababu muda wote, yani wewe fikiria unakuwa na kitu na kigrabu kwa kilo 15, unafanya hivi zaidi ya mara 300 kila dakika, unatakiwa ufanye hivi zaidi ya mara 300. Kwa hiyo hapa kuna muscles ambayo inamuuma. Kwa hiyo naona so issue, kuliko kupoteza hela, bora niende nikafanye surgery niitoe huu mshipa ambao unasababisha au hii muscles inasababisha hapa maumivu makali. Bwana, sisi tuna bahati kuwa katika kizazi ambacho vitu vingi tayari vimeshakuwa vizuri sana. Hivi unajua kwamba wiper za gari yako miaka ya zamani zilikuwa mpaka mtu awe ndani anachukua kamba anavuta upande huu na upande huu. Yes, kabla ya kuja na ugunduzi wa hizi wiper za umeme, basi zamani ilibidi kuwe na kama kipande cha wiper pale na kamba, ambapo mtu anapoendesha kunakuwa na mwenzake ama yeye mwenyewe anaendesha inabidi awe anavuta ili kuweza kuwipe ile windscreen. Na imechukua zaidi ya miaka 100 kuweza kugundua mfumo huu wa wiper ambao tunaotumia. Lakini katika hiyo miaka 100 tu haikuwa hivyo hivyo, kulikuwepo na safari ndefu mbalimbali katika hatua za kuweza kugundua wiper mpaka leo hii, mpaka tunaiona kwamba wiper mvua inaponyesha basi kuna kuwepo na wiper zinawaka zenyewe. Mwanzoni waliweza kuona okay, ngoja tuweke hii DC motor tuiunganishe katika gari. Sasa ile mota ilivyounganishwa katika gari na gia na zile wiper zikawa zinazunguka haraka haraka sana. Yaani pale kwenye kioo zinazunguka haraka haraka sana. Wakaona sasa inavyozunguka haraka haraka inamsumbua yule mtu ambaye anatumia gari. Sasa baadaye wakaona okay, tufanyeje? Wakaamua kuweka kitu kama kemu hivi, ambapo kutakuwa na kakitu kanapita hivi ili kuweza kuruhusu ule mzunguko kupungua kwa spidi. Basi pia ikawa ni usumbufu. Huwezi amini, siku moja mainjinia wamekaa wamegundua kitu kidogo sana tu ambacho kimeweza kuwapa motivation wajue ni spidi gani ambayo inahitajika kwa wiper. Wenyewe wakagundua kitu hichi, yani macho yanavyo blink hivi ndio hivyo hivyo ambavyo wanaweza wakatumia mfumo ule ule katika wiper kuzunguka ama kusimama, wakafanikiwa. Lakini sasa kuna wakati mvua inakuwa kubwa, kuna wakati mvua inakuwa ndogo, kuna wakati wiper inahitajika zaidi, kuna wakati wiper haihitajiki zaidi. Nini kifanyike ili iweze kubalance kwamba muda huu tuna adjust na kila kitu? Bwana, pale zamani kulikuwa na kazi kubwa sana, watu walipiga calculation kubwa sana, wakaja na bonge moja la formula la kuweza kufanikisha. Formula ile ilikuwepo ina include motor, ilikuwa na include gear, ilikuwa ina include diode, sijui vitu kibao kibao kibao. Mpaka leo hii tunavyozungumza mimi na wewe kwamba pale juu kwenye kioo kuna rain sensor, mvua inaponyesha wiper zinazunguka zenyewe. Ujue ni kazi kubwa sana imetumika, na imetumika jitihada ya watu wa zamani waliotangulia na zaidi ya miaka 100 kwa ugunduzi tu wa hii ya wiper ambayo tunaitumia leo hii katika magari yetu. Bwana, The Gear tuko mtaani, tupo kwa ajili ya kupata experience mbalimbali na watu na magari yao. Brother, nimekuona nikasema kwanza nije, hizi gari ndo mambo yangu bwana. Hii ni Volkswagen eh? Mambo vipi?
Salama salama brother, salama kabisa.
Bwana, hii ni Volkswagen gani boss?
Hii ni Volkswagen Jetta 2006.
Volkswagen Jetta 2006 katika ina injini gani?
Ina engine ni 1K5 I think. Wewe ndo mtaalamu zaidi. Yes. Yes.
Okay. So hii Volkswagen Jetta, kwanza mimi ninavyojua katika Volkswagen nyingi maarufu ni Polo, Golf, Volkswagen Touareg. Jetta naona ni chache sana. Kwa nini?
Ya Jetta ni chache, nafikiri sokoni kwetu bado watu wanapenda sana Passat, lakini mimi niliipenda kwa sababu nilishakuwa nayo nyingine before. Nilikutana na mtu anayo nikaipenda, na mimi nikanunua manyu, bahati mbaya ikapata ajali, so nikasema nikikaa vizuri tanunua nyingine, then nikanunua hii.
Okay, ukitoka Jetta labda utaenda tena kwenye Volkswagen tena au umechoka au imeshakuchosha?
Hapana, I think nikiwa vizuri nitatafuta Amarok. Yes.
Amarok umetoka kwenye gari za chini sasa unaingia juu pickup tena.
Inshallah, inshallah kaka. Of course nitapenda pick up Amarok, naipenda, ni nzuri.
Okay, kuna BM, Volkswagen, kuna Range Rover, kuna Mercedes Benz, zote ni European cars. Na kwa nini umeamua Volkswagen na kwa nini team Volkswagen?
Nilishakuwa na BM mwanzoni 5 Series ya 2002. Ni gari nzuri, lakini mimi binafsi nafikiri nimekuwa na mapenzi tu na Volkswagen zaidi. Yes.
Kwenye swala performance na masuala mengine, kwa mfano wa durability, tukianza na performance ya Volkswagen ikoje tofauti na gari zingine?
Sasa inategemea ni gari gani. Unajua European cars zina tofauti yake fulani. Yaani kuna kitu kwenye European cars unakipata ni tofauti na gari za nchi nyingine, let's say labda za Japani na nini. Hata comfortability, performance yake, durability ni nzuri zaidi, mimi naamini.
Kwenye masuala ya changamoto, watu wana complain changamoto na nini, ushakutana na changamoto au zile common problems za gari kama hii?
Changamoto zipo, of course gari sababu ni za siku nyingi, changamoto zitakuwepo. Of course utakuwa ufanye service, ufate utumie oil yake inayotakiwa, lakini pia upate fundi sahihi. Hizi gari usipopata fundi sahihi kidogo zitakuwa zina mtihani.
Kama hii una muda gani nao na miaka mingapi nayo?
Huu unaenda ni mwaka almost wa 4.
Na umeizoea kinoma noma?
Nimeizoea kwa kweli, nimeizoea na ninaipenda.
Inakupa kila unachokihitaji.
Inanipa kwa kweli.
Okay, shukran sana bro. Mimi ni mpenzi wa Volkswagen pia. Volkswagen wanajitahidi sana kwenye swala performance, hata mimi nawakubali sana. Shukran sana, asante kwa muda wako. Sisi tunaitwa The Gear. Shukran. E bwana, The Gear tuko mtaa kwa mtaa, tunataka kujua wenzetu wanatunyima nini. Unajua kutunyima nini? Ushawahi kusikia? E bwana, tuko na brother hapa ana Audi kali sana. E bwana brother, unatunyima nini kwenye Audi?
Yeah, kwenye Audi actually cha kwanza kabisa ni safety features. Ukizingatia mfano hii ni gari ya zamani kidogo, lakini ina safety za kutosha, kuna airbag za kutosha, lakini pia unakuta kwa engine iliyokuwemo ina brakes kubwa pia, kwa regardless of the speed unakuta unasimama sehemu distance fupi kwa speed ambayo ulikuwa nayo pamoja na uzito uliokuwemo, lakini pia comfort. Hii hapa ni S-Line version, kwa hiyo inakuwa ina stiff suspension na proper handling. Lakini bado unaweza kuitumia kwa matumizi yako ya daily, unatumia mjini, unatumia safarini, na safarini ndio itakufurahisha zaidi. Consumption ya mafuta ni ya kawaida, ila cha muhimu ni kuimaintain ambavyo unatakiwa kuimaintain gari yako. Wote tunafahamu hivi ni vitu vya kawaida. Service za msingi, umedetect kuna kitu kiko abnormal, unakifanyia kazi mapema na gari unaishi nayo muda mrefu. Kwa hiyo kwenye Audi ni hivyo comfort, safety, lakini pia unaweza kuitumia kwa matumizi yoyote yale, daily usage pamoja na safari, your family, whatever is compact for everything.
Okay. Okay, mimi na kuna kitu umekitaja alafu ushawahi kuona mtu anataja kitu kizito alafu anakitaja kiwepesi wepesi. Ndio umekitaja. Umesema S-Line version, sawa?
Yeah.
Watu wengi wanajua Audi A4, Audi A6, S-Line version. Elezea vizuri brother, watu wanataka kujua S-Line version ni nini.
So kwenye Audi walijitahidi kuhakikisha kila mtu kulingana na bajeti yake anaweza aka afford features fulani za aina fulani ya gari. So kuna mtu anapenda kuwa na gari ambayo ni sport version. Sasa kwenye A4 sport version yake ni S4. The high end of that one ni RS4, lakini gharama zake mtu hawezi akazi afford. Kwa hiyo kwenye hii trim ya kawaida entry level wanajaribu kuweka baadhi ya features ambazo unapata kwa mtu ambaye anataka hiyo sportness ya gari. Kwa mfano unaweza kuangalia hii steering, au ukichukua Audi ya kawaida, hii steering ina diameter kubwa na ina spokes 4. Hii hapa ni kadogo na ina spoke 3, si ndio? Lakini pia ni very light.
Okay.
Hapa nikitulia inakuwa ni ngumu, lakini nikianza kudrive inakuwa kulingana na speed nilokuwa nayo. Kwa hiyo nikiwa kwenye speed ndogo inakuwa slightly stiff, si ndio? Nikipungua zaidi kama nataka kusimama inakuwa too soft, so I can handle it properly, lakini nikienda kwenye speed kubwa sana inakuwa stiff zaidi kwa ajili ya kumaintain namna ambavyo nakuwa naiendesha gari. Kwa hiyo S-line features pia inafanya gari inakuwa iko lowered kidogo, ina stiff suspension pamoja na coil spring. Kwa hiyo kuna Audi A4 ya kawaida, alafu kuna Audi A4 S-line, alafu the same Audi zote ukienda kwenye A6, ukienda kwenye A3 kuna ya kawaida, alafu inafuata S-line version yake, alafu inafuata S kwamba ni Audi S3, Audi S6, Audi S7.
Au Q5 pia S-Line
Kwenye Q5 hawana S5, kuna Audi SQ5, lakini Audi Q5 S-line ipo na Audi Q5 ya kawaida ipo. Kwa hiyo unapata features tofauti tofauti kulingana na unachokihitaji na bajeti yako pia.
na hela yako au mahitaji yako.
Yes, yeah.
Okay.
Ambao unakuta mfano ukienda kwenye wengine unakuta inabidi kama unapata high end ni high end kweli na ni very expensive. Lakini huku inakuwa rahisi.
Hii gari yako ni kama family, ni hatchback, right?
No, hii ni station wagon.
Yeah, sorry, ni station wagon.
Station wagon, yes. Ila ukitaka hatchback ya huyu ni Audi A3.
Hatchback ni Audi A3.
Audi A3, yes. Kwa unakuta ni ndogo kidogo. Na
Station wagon watu wengi wanaita family, ni kwa ajili ya matumizi hasa family.
yes, kwa ajili ya family na main kwa sababu ya kuweza kubeba vitu vingi. Na ukiangalia Audi ndo anaongoza kuwa na the best station wagon all over the world regardless of the model wai kutoka. Unaweza kufuatilia kuanzia Audi hizi A4 nenda kwenye Audi A6, kwenye Audi SE A6 ina S6 yake pamoja na RS6, ambapo RS6 ndo top of the notch station wagon duniani. Kwa tunaona BMW wameanza kuja, wametoa ya kwao M3 competition na imesumbua sana RS6, lakini ukija in terms of the look na performance, performance BMW alikuwa anatupiga, lakini sasa hivi tumetoa RS6 competition, kwa hiyo tumeweza kufidia, kwa hiyo tumerudi huko. Lakini ukichukua ile station wagon ya RS6 ni the best the best, lakini ndio hivyo very expensive, na wanaoimudu wanaelewa the feeling ya kuwa na ile gari.
Kwenye engine kwa mfano hii ni 2.0 au 1.8, 2.0T mfano hii ni 2.0T, right?
Hii ni 2.0T.
Sasa inakuwa na tofauti injini hii ya S-Line na injini ya kawaida Audi nyingine ya kawaida, engine zinakuwa tofauti.
Engines zinakuwa the same. Kwa hiyo kwa trim hii kwa mfano ina 2.0 ambayo haina turbo na ni front wheel. Yenyewe is the same engine unaikuta pia kwenye hiyo ni front ambayo sio S line, lakini ukipata S line yake pia ipo, ina same engine ya 2.0 ambayo ni front wheel, lakini kuna 1.8T ambayo ni front wheel pia, alafu kuna 2.0T ambayo inakuwa ina turbo na all wheel drive ambayo kwenye Audi wanaita quattro. Lakini pia kuna 3.2 V6 quattro on the same car. Kwa the same car kama unavyoona hapo inakaa V6 3.2, the same kuna 2.0 ya kawaida, the same kuna 1.8T.
Inakaa V6 kwenye hii gari.
Exact, hapo naweza nikitaka kubadilisha hapo nitatoa tu hiyo engine na gearbox naweka 3.2. Changamoto nitakayoipata ni kwamba 3.2 ina exhaust kushoto na kulia, kwa hiyo sitakuwa na sehemu ya kuiweka kule kutoa ile exhaust moja, lakini engine ya 3.2 hapo inakaa V6.
Kuna mteja aliwahi kuniagiza, alikuwa na Q5 nadhani, ina S-Line pia. Aliniagiza radiator, lakini nikaambiwa kwamba radiator yake inakuwa ni kubwa kuliko hizi za kawaida. Wewe ushakutana na hilo swala?
Ya, inategemea ukubwa kwa maana ya design, kwa sababu Q5 ina entry ya kawaida, lakini ina facelift yake.
Shape kidogo kubwa.
Walifanya revision ya I think around 2012 kwenda 2013. Kwa hiyo unakuta bumper na grill, bonnet, kwa hiyo 2000 hiyo first gen na second gen zinatofautiana. Lakini ukichukua zile za second gen ambao wanasema ni facelift, ukija ukizifunga kwenye hii first gen zinafunga proper. Kwa utakuta sasa ile grill imetoka chini imekwenda juu moja kwa moja ya first gen, lakini na second gen ina kama ka angle pale juu. Kwa hiyo ukibadilisha grill maana yake itabidi ubadilishe na bonnet, maybe na bumper, lakini unaweza kukuta headlight zinafunga.
Hizi Audi za miaka ya nyuma kidogo, sio new model za miaka ya sasa, yaani tukiongelea za kuanzia 2020 kuendelea mbele, na hizi Audi za chini ya 2020, siku hizi ukiongelea durability unaona imepungua ama imeongezeka?
Kwenye design ya magari kuna features nyingi wanakuwa wanaziangalia. So yes, yeah, kwa durability inapungua kwa sababu wana save cost, lakini pia wanajaribu ku reduce weight.
Uimara, durability.
Kwa hiyo unakuta mfano mlango huu ni mzito sana, Lakini ukienda mwaka wa mbele mlango ushakuwa mwepesi. Umeona kuna namna nikiufungua mlango una steps kama tatu, lakini gari za mbele hizo steps zimepungua, unakuta unafunguka tu mara moja na ukiwachia unaweza ukafunga. Lakini unaweza nikaufungua steps mbili nikawacha na ukabaki hapo hapo usi move. Lakini kingine overall weight ya gari za mbele wanajitahidi kupunguza, hizi za nyuma zilikuwa nzito sana. Kwa hiyo durability ina vary, mbele kidogo inapungua, lakini tunaona pia safety features wanaziongeza pia.
Wewe brother, Audi hawakutoi. Yaani kama kuna gari Audi watakuja kukutoa, sidhani kama utahamia, si utaingia kwenye Toyota, si utaingia kwenye Nissan. Hapana. Wewe unaonekana umeshakunywa maji ya nini? Ya maji ya bendera eh? Okay, so kwenye braking system, caliper na braking system zinaingiliana ama wameboresha pia?
Zina vary. Kwa mfano kwa hii gari modeli hii ukichukua 1.8T na 2.0 zinaingiliana kwa sababu zenyewe zimepewa kalipa ndogo, zote mbele na nyuma breki zake ziko tofauti.
Kuna baadhi wanaweka caliper kubwa lakini.
Yes, lakini ukiangalia hii ya kwangu kwa sababu kuanzia hii 2.0T na 3.2 zina kalipa kubwa pamoja na brake pad kubwa. Kwa utakuta gari hii ya 2.0T na 3.2 zinaingiliana, lakini 1.8T na 2.0 haziingiliani. Na hii ya 1.8T na 2.0 ya modeli hii na modeli ya nyuma yake zinaingiliana kwa sababu zilikuwa ni ndogo, lakini kuanzia 2.0T 3.2 wameweka kalipa kubwa kidogo.
Bwana tunashukuru sana brother. Alafu jina hujataja.
Jina naitwa Emmanuel, la wengi wananifahamu kwa jina la Chonya.
Chonya.
Yes.